Kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijlis. Kaifa halukum? Bikhair alhamdulillah. Bikhair alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yaumiddin. Amma ba'd. Napenda kwamba nitoe nasaha fupi kwenu, nasaha zangu kuangalia haki za jirani. Wengi miongoni mwetu hivi sasa tumekuwa na changamoto ya kutokuangalia majirani na kuona jirani si chochote si lolote. Japo ipo misamiati ya Kiswahili ambayo inayosema ya kwamba halahala jirani, lakini mtazamo wa kuangalia majirani leo hii ni tofauti na vile ambavyo kwa akitulea kuona ya kwamba jirani kama ni mzazi wako wa pili na jirani ndio kila kitu, kwa sababu mzazi kama mzazi anapolea halei yeye peke yake, anatakiwa ashirikiane na majirani wenziwe. Anapokuona wewe una tabia mzuri aendelee kukusifu na kukupongeza, lakini pia anapokuona na tabia mbaya akunyooshe. Na wakati huo ilikuwa mzazi anapoona jirani yake anampiga mtoto wake huwa hamkemei wala hagombani naye. Lakini leo hii mzazi anapoona jirani yake anampiga mtoto wake, unaanza ugomvi, kunakuwa na utofauti, hakuna maelewano, hakuna masikilizano. Kwa hiyo tunaweza tukasema lugha fupi kwamba ujirani hivi sasa umekuwa ujirani ule wa kusuhubiana nyumba na nyumba, lakini sio ule ujirani ambao ule utakikana kwamba anachokula jirani basi na wewe uwe unafahamu kwamba anakula kitu gani, ili unaweza kumsaidia, unamsaidia saidiaje. Na hili tukiangalia katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Hakuacha Jibrilu, mazala Jibrilu yusini, hakuacha Jibril kunihusia mimi kuhusiana na jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithuni, mpaka nikadhani kwamba yule jirani yangu atakuwa mimi mwenye kunirithi. Ni ishara ya kuona kwamba jirani ni mtu ambaye muhimu, jirani ana haki kubwa zaidi kwa jirani mwenziwe kuliko vile ambavyo ilivyo hivi sasa leo hii, kwamba tumekuwa ni wenye kutenganishwa na fensi za kuta za majumba yetu. Mtu anapokuwa nyumba yake ameijenga, ana fensi yake, basi jirani yake ni ule ukuta wake. Sasa nyinyi niwaulize swali tu, leo hii mnaamiliana nao vipi majirani wenu katika mitaa yenu, katika majumba yenu? Mnasemaje kuhusiana na majirani zenu? Au wazazi wenu wanawaambiaje kuishi, wazazi wenu wanawaambiaje kuhusiana na kuishi vema na majirani zenu? Hebu naomba labda tushirikiane katika maudhui hii ili tuone kwamba vipi tunaishi vema na majirani zetu. Na jirani ana haki kubwa kwetu sisi. Hata katika Qur'ani ukirejea katika aya 36 katika An-Nisa, unaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba, na wale majirani ambao waliokuwa wa karibu, wal jari junubi, na wale majirani ambao waliokuwa pembezoni. Sasa nyinyi niwaulize wanafunzi, tunapokuwa tunarudi majumbani, tunapokuwa tupo mitaani, tunapokuwa tupo katika mitaa yetu, tunaamiliana nao vipi majirani zetu? Ndio swali ambalo napenda kwamba niliulize hilo.
Lakini hali kadhalika pia vile vile kwamba wazazi kama wazazi wanatuambiaje kuhusiana na kuishi vyema na majirani zetu? Yupo ambaye anaweza akatoa ushirikiano kati yetu? Naam. Nani atajitolea kutuelezea? Sasa nyinyi niwaulize swali tu, leo hii mnaamiliana nao vipi majirani wenu katika mitaa yenu, katika majumba yenu? Mnasemaje kuhusiana na majirani zenu? Au wazazi wenu wanawaambiaje kuishi, wazazi wenu wanawaambiaje kuhusiana na kuishi vyema na majirani zenu? Hebu naomba labda tushirikiane katika maudhui hii ili tuone kwamba vipi tunaishi vyema na majirani zetu. Na jirani ana haki kubwa kwetu sisi. Hata katika Qur'ani ukirejea katika aya 36, aya 36 katika An-Nisa, unaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba, na wale majirani ambao waliokuwa wa karibu, wal jari junubi, na wale majirani ambao waliokuwa pembezoni. Sasa nyinyi niwaulize wanafunzi, tunapokuwa tunarudi majumbani, tunapokuwa tupo mitaani, tunapokuwa tupo katika mitaa yetu, tunaamiliana nao vipi majirani zetu? Ndio swali ambalo napenda kwamba niliulize hilo. Lakini hali kadhalika pia vile vile kwamba wazazi kama wazazi wanatuambiaje kuhusiana na kuishi vyema na majirani zetu? Yupo ambaye anaweza akatoa ushirikiano kati yetu? Naam. Nani atajitolea kutuelezea?
Bismillahirrahmanirrahim. Na wazazi na majirani. Wazazi wanatuambia kwamba tuwasaidie majirani zetu katika shida na raha, na tuwasaidie katika shida ili waonekane kwamba na sisi tunashirikiana vizuri na majirani zetu. Asante.
Niendelee tena kuuliza, je, kweli majirani zetu tunashirikiana nao, tunawapokea wale wazee ambao waliokuwa wenye umri wa kuweza kusaidiwa? Je, tunawasaidia wamama majirani zetu? Je, tunawasaidia watoto wenzetu wa majirani zetu? Kuna mwingine ambaye anaweza akatoa nani ushirikiano? Tunashukuru kwa ushirikiano wako. Mwinginewe?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo, katika jamii zetu tunashirikiana na majirani zetu na tunapokea wazee pia, hata watoto wenzetu pia tunawasaidia. Kwa mfano wakija na homework tunawasaidia katika kuzifanya zile homework. Wamama nao kama jirani yetu anaumwa hana wa kumshiriki wa kumfanyia kazi zake, pia tunamfanyia. Assalamu alaikum.
Mwanafunzi ametoa ushirikiano mzuri na anasema ya kwamba, na anafaa pia kumpongeza na kumpa zawadi. Wapo majirani wenzetu wa mama huwa, na ngoja tumpe zawadi kwanza. Huwa kuna mama kwamba ni mama au mzee, ni jirani yetu, labda hana watoto lakini anaumwa. Wakati huo anapokuwa anaumwa, kwamba anahitaji apate msaada wa kibinadamu kutoka kwa watu wengine. Na tumeshuhudia kuna baadhi ya watu kutokuwa na ujirani mwema, mtu anaumwa mpaka anakufa, anabaki tu yeye kama yeye katika ndani ya nyumba mpaka inatoka harufu. Baada ya kufa kwa siku tatu nne mbele, ndo anakuja kujulikana kumbe mtu fulani alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo hili inakuwa ni tatizo. Sasa mwanafunzi pale anasema ya kwamba tunatakiwa tushirikiane nao majirani wenzetu, kwamba pale wanapokuwa wazima, pale wanapokuwa anaumwa, kama kwenda kumsaidia, kumwogesha kama kuna sababu ya kumwogesha au kuna uwezekano wa kumwogesha, kumnunulia dawa, lakini hali kadhalika pia vile vile kumtunza, Kuna wazazi au kuna watu labda Mungu aliwanyima watoto, hawakuwa na watoto. Kwa hiyo kwamba hayo yote yanatakiwa kwamba sisi tuweze kusaidiana ili kuona kwamba huyu jirani mwenzetu tunamstiri anapokuwa mzima, anapokuwa mgonjwa, kama vile vile ambavyo tutakavyomstiri pale atakapokuwa amekufa. Ushirikiano mzuri, tunakupongeza Bi Shani binti Haruna. Naam, kuna mwingine ambaye anaweza akatoa ushirikiano mwingine? Mrisho, tunaomba utupe lolote.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio tunawasaidia majirani zetu. Kwa kuna mtu mmoja alikuwa na mama yake alichomwa kisu hapo Manzese. Tukamkusanyia rambirambi tukampelekea. Alifua babake na mama yake, na mwingine alifukuzwa.
Sababu ipi? Alifukuzwa kwa sababu ipi?
Alikuwa anakaa mama yake wa kambo akafukuzwa. Tukamkusanyia hela ikafika 30,000 akaenda kupanga nyumba anaishi hadi leo. Asante.
Kwa hiyo tunasema ya kwamba ushirikiano kwa majirani ni kitu ambacho ni kizuri, na ushirikiano huu ndio ambao Uislamu umeuhimiza na kuangalia kwamba zisitudanganye fensi za kuta za majumba yetu, ikawa kwamba zenye kututenganisha na majirani zetu. Ushirikiano unatakiwa uwepo, msaada wa kusaidiana kama alivyozungumza Mrisho Hatibu, wa kusaidiana kibinadamu, kwamba mtu ametatizwa, ametatizika, basi msaidie. Amekufa mtu, basi nenda kazike. Ameumwa, nenda kamwangalie, nenda kampe pole. Anahitaji msaada wa aina yoyote, basi msaidie. Pale ambapo mnaposaidiana pia vile vile panazalika nini? Mapenzi. Pale ambapo watu hakuna kusaidiana wala hakuna kuangaliana, basi pia vile vile mapenzi hupungua, na kinachozaliwa kinyume cha mapenzi ni chuki. Kwa hiyo unaanza kukuta kwamba majirani kwa majirani mnachukiana kwa sababu hakuna namna ambayo ya kuweza kusaidiana wala kuangaliana wala kuona kwamba huyu mimi ni jirani yangu na hazitutenganishi hizi fensi za kuta, hizi ni sehemu tu ya stara ya majumba yetu. Lakini wakati huo ni kwamba tunatakiwa kwamba tuone kwamba huwezi ukakaa ndani ya miezi 6 au mwaka mzima jirani yako hujamwangalia, jirani yako hujamsalimia, humjui yupo hayupo, mzima, japo kwamba kuna maisha ambayo tumeshajenga sasa hivi kwamba unapoonekana kwamba wewe ni mtu wa kusalimia salimia kila wakati, ni kwamba labda kumchunguza jirani yako maisha yake, habari zake, au kutaka kujua habari zake. Haya ndio maisha ambayo tunatengenezwa na kizazi ambacho kilichopo hivi sasa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tuzungumze kwamba ujirani mwema ndio kitu ambacho kinachotakiwa tuishi nacho, ndicho ambacho tunachotakiwa tusimame nacho. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.